Sasa tunaenda kuangalia swala zima la kuwekeza elimu kwa mtoto badala ya ajira. Tulikuwa na ziara yetu kule Tanga, bado tunaendelea kukuletea baadhi ya vipande ambavyo tuliweza kuvirekodi kule. Sawa. Lengo na nia ni kwamba wewe popote pale ulipo, unapoona mtoto anaajiriwa mahali, usiangalie mtoto nimemzaa au sijamzaa, ni mtoto wa jirani, hanihusu. Huyo ni Mtanzania, ni rais wa baadaye, ni kiongozi wa baadaye. Kwa hivyo anachotakiwa ni elimu badala ya ajira. Ndio maana hapa hatutachoka. Kila siku kila siku tunaimba wimbo huu kwamba wekeza, wekeza, wekeza elimu kwa mtoto na ajira, komesha kabisa ajira kwa mtoto. Alright? Karibu sana, tuungane katika sehemu hii ya kuwekeza elimu kwa mtoto. Tukiwa bado tungali mkoa wa Tanga katika kukuletea yale mazuri ambayo yanafanywa na mradi wa Wekeza, leo tutamsikia Magdalena Kimaro. Huyu ni afisa maendeleo ya jamii ambaye ndiye mratibu kwa upande wa serikali katika halmashauri ya Muheza. Kwa upande wake anatueleza namna ambavyo serikali imekuwa ikishirikiana na mradi wa Wekeza katika kuhakikisha ya kwamba watoto wanabaki mashuleni badala ya kwenda katika ajira. Hebu tupate kumsikia.
Sisi halmashauri kwa kushirikiana na mradi wa Wekeza tunaratibu shughuli ambazo zimeainishwa na mradi, mojawapo ikiwepo ni utambuzi wa watoto wanaotumikishwa katika vijiji 9 vya wilaya yetu ya Muheza. Vijiji 9 vinatoka kwenye kata 3. Kila kata moja imeweza kufaidika na mradi kupitia vijiji vitatu vitatu, ambavyo jumla tunapata vijiji 9. Na mchakato wa utambuzi ulifanyika kwa kufanya ushirikishwaji wa jamii kwenye vijiji 9 hivyo. Tulifanya mkutano mkuu ambao ni mkutano wa wananchi wote kwa lengo la kubaini ni yupi mtoto anayetumikishwa. Tulifanya hivyo kupitia mchakato huo wa kushirikisha jamii ili kutokupata watoto ambao sio walengwa kama miradi mingine inavyofanya kwenye michakato ya utambuzi.
Bado tunaendelea kumsikiliza Bi Magdalena Kimaro ambapo anatueleza sasa hivi baada ya mradi wa Wekeza kuanza katika wilaya ya Muheza nini kimetokea.
Tulifanikiwa na tuliweza kupata watoto wanaotumikishwa. Kwa sisi wilaya Muheza, watoto wanatumikishwa kwenye sekta ya kilimo, kwenye mashamba ya machungwa. Watoto huwa sasa tunaona mafanikio ni makubwa. Hawapo tena kwenye mashamba ya machungwa, wamerudi shuleni.
Na baada ya kusikia kwa upande wa serikali ambapo tumemsikia Magdalena Kimaro, sasa moja kwa moja tunaenda katika shule ya msingi Mkulumilo ambapo tunamsikia mwalimu mkuu wa shule hii Bwana Salumu Athmani akitueleza mradi wa Wekeza umeleta faida gani katika shule yake.
Vile vile katika hii shule wakati mwanzo kidogo kulikuwa na kama utoro utoro kidogo, lakini baada ya Wekeza kuja na kutoa elimu, unaona, na kuelimisha wazazi na wanafunzi na kutoa misaada, wako walitoa mabegi, madaftari na vitu vingine vingine. Kwa hiyo ikasaidia hata kupunguza nini utoro katika shule. Kwa hiyo sasa hivi utoro labda mtu mmoja mmoja sana, yani tena labda ni utoro labda siku moja mbili, lakini ule utoro kwa wastani umekwisha. Nimeshukuru sana. Au vile vile kulikuwa na tatizo jingine, ulikuta wanafunzi walikuwa wanatumikishwa sana katika kazi za kuchuma machungwa, kufanya nini. Hii baada ya Wekeza kuja na kuelimisha na nini na nini, na wazazi wakaelimika, watoto sasa hivi hata kutumikishwa ile kwenda kuchuma chuma machungwa sasa hivi imekwisha kabisa. Unaona mambo yamekuwa mazuri sana. Kulikuwa na uhaba sana vyoo, vyoo ilikuwa ni matatizo sana. Lakini nashukuru Wekeza wamenisaidia, wametujengea matundu 6 ya vyoo. Kwa hiyo nashukuru sana.
Katika eneo la shule yetu kumewekwa mabango mbalimbali yanayotangaza kukomesha ajira kwa mtoto. Kwa hiyo mabango haya yanatusaidia wazazi wanapopita wanasoma, vile vile watoto wanajua kusoma na wanasoma, wanaona yapi ni ya kwao na yapi hawapaswi kuyafanya. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Hali kadhalika shirika hili la Wekeza limetupatia vifaa vingine, kwa mfano bendi na vifaa vingine vya kujifunzia kwa wakati tofauti. Wamefanikiwa kutuletea ramani za ukutani, vifaa kama vile gundi pamoja na madaftari ya majina na vifaa vingine. Kwa kweli tunawashukuru sana.
Mtazamaji, huu ni mradi wa Wekeza ambao umeleta faida kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, maeneo ambayo tayari mradi unafanya kazi, hasa mkoa huu wa Tanga. Na hapa tunaendelea kukuletea ziara yetu ya mkoa wa Tanga ambayo tunakaribia kabisa kabisa kumaliza baadhi ya vitu ambavyo tuliweza kufanya, watu tuliweza kukutana nao. Leo tuliweza kukutana na wanajamii ambapo tulikuwa tunawasisitiza umuhimu wa wanajamii wenyewe, wazazi wenyewe kusimamia wajibu wao, majukumu yao ya kuhakikisha watoto wanasoma na sio kwenda katika ajira. Hapa tulishiriki WanawakeLive pamoja na wawakilishi kutoka katika shirika la Kiwohede. Inabidi wakina mama wenzangu, wakina baba, watoto wetu hawa tuweze kuwajenga katika misingi inayofaa. Wale ambao wana umri wa kusoma wasome, lakini wale ambao labda wameshamaliza na wameshindwa kuendelea mpaka vyuo vikuu bado wanaweza wakaweza kuendeleza maisha yao. Tujitahidi kufanya kazi, lakini vile vile hata haya mawazo tunayotoa na ushauri, basi tujitahidi kufanyia kazi.
Hivyo basi, dada Joyce amezungumzia wajibu wa mzazi hasa hasa katika kumlinda mtoto na kuhakikisha kwamba mtoto huyu anahudhuria shule, anapata mahitaji yake ya msingi na haendi kufanya kazi za utumikishwaji. Lakini dada Joyce vile vile ameeleza maeneo mbalimbali ambayo ninyi wote mnayafahamu ambapo watoto hawa wanatumikishwa katika mazingira tofauti tofauti. Lakini inawezekana watoto hawa wanatumikishwa katika maeneo ambayo sisi tupo, lakini inawezekana wanatumikishwa nje ya mkoa, nje ya wilaya. Watoto wengi wako Dar es Salaam, watoto wengi wako mikoa ya Arusha, wako Mwanza, wako wapi, wanafanya kazi za majumbani, kazi ambazo haziendani na umri wake, kazi ambazo zinamfanya mtoto yule akatishe masomo, kazi ambazo zinamfanya mtoto ahudhurie masomo nusu nusu. Yaani leo kaenda, kesho haendi. Leo yuko shambani, kesho yuko baharini, Jumatano yuko shuleni. Kazi zile zote tunasema ni kazi za kiutumikishwaji. Lakini kunayo dhana nyingine tunasema ni urahisi wa watoto kuwalipa. Si kama tunaelewa hii kwamba watoto wadogo unaweza ukawalipa kidogo kwa kazi kubwa, tofauti na mtu mzima. Yaani kazi ambayo unaweza ukamlipa mtoto kwa 10,000, mtu mzima angekutaka umlipe laki. Lakini mtoto mdogo kwa sababu hajui, hawezi kufanya makubaliano, anakubali kuifanya kazi ile. Na ndio maana waajiri wengi wanapendelea kuwafanyisha kazi watoto wadogo.
Kufikia hapo tumekuwa pamoja katika safari hii ya kuelimisha juu ya kuwekeza elimu kwa watoto badala ya ajira kwa watoto, na leo tumefikia tamati kwa upande wa ziara yetu ambayo tuliifanya Tanga. Hivi karibuni tunatarajia kwenda mkoa mwingine kuhusiana na kampeni hii ya kuwekeza elimu kwa watoto badala ya ajira. Kwa hiyo endelea kufuatilia WanawakeLive.
WanawakeLive.